Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya bifu zito ambalo inawahusu kati ya Kajala Masanja na Agnes. Agnes bana, baada ya siku ya jana kuzungumza kuhusu mavazi ya Kajala Masanja, Kajala Masanja naye ameibuka na mapya, amekuja na kuanza kuzungumza ya kwake, amekuja na kumjibu Agnes kupitia ukurasa wake wa Instagram bana. Kwanza alienda kucomment kwenye video hiyo ambayo imepostiwa na Kalima Story. Alienda kucomment na kusema ya kwamba why unanizungumzia sana, lakini kupitia Instagram yake kwenye Insta story amekuja na kuandika ujumbe huu hapa, ni kama ni majibu ya Agnes. Amekuja na kusema hivi: ngoja kwanza tuulizane kidogo, usiponisema mimi vibaya au kusema nimezeeka hauendi mjini, au mnachekesha sana Au mnachekesha sana. Akaweka emoji za kucheka kisha akaweka za kunyosha mikono, akasema yes, ndiyo, ndiyo kweli mimi ni mzee lakini bora kuliko wewe. Ndiyo kweli mimi ni mzee lakini yani ni mzee bora kuliko wewe, yani ni mzee bora kuliko kijana, ni mzee bora kuliko Agnes. Hayo ni majibu ya Kajala Masanja. Lakini hakuishia hapo, akaja akasema hivi: huyu Maku ebu akae atulie. Huyu Maku ebu akae atulie. Nguo zangu za gym mbili tu ndio nguo zake za mwaka mzima, kila saa Kajala Kajala Kajala. Akaweka emoji ya kufyonza. Oh. Kila saa Kajala Kajala Kajala, nguo zake mbili ni nguo za mwaka mzima kwake, yani nguo zile za gym ambazo tunamwona nazo Kajala anazivaa kwenda gym, kwake yeye ni mwaka mzima, yani ni nguo za mwaka mzima, ni bei ya zile nguo akisema azitamanisha akaenda aziuze, kwake yeye atanunua nguo za mwaka mzima, yani atavaa nguo hizo mwaka mzima. Hayo yalikuwa ni majibu ya Kajala Masanja, lakini na wadau mbalimbali na wao wamekuja wakazungumzia issue hii wakiandika komenti zao safi kabisa. Hii itakuwa ni bifu. Mwaka huu tumeanza na heka heka nyingi sana, yani kisha hii inaingia hii, kisha hii inaingia hii, yani kabla haijaisha hii vizuri tunaanza nyingine jamani. Hii sasa ni ya Agnes na Kajala Masanja. Hebu tupitie komenti za wadau mbalimbali wamezungumzia nini issue hii baada ya Kajala Masanja kumjibu Agnes kwa uchungu sana. Kajala Masanja anaongea kwa uchungu sana kuhusiana na Agnes. Kwa nini kama mwanamke mwenzangu unanisema vibaya, unaniongea vibaya, nimekukosea nini mimi jamani? Nimekuchukulia bwana wako au tuambizane kama nimekuchukulia bwana wako. Lakini hebu tupitie komenti za wadau wamezungumzia nini. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba niligoja hili jibu, asante mwaya kwa jibu sahihi, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa mwingine naye alikuja akazungumzia issue hii akasema hivi: hata kama kavaa mtumba ila anapendeza off body, ana body zuri, avae yeye hiyo nguo tuone kama mgongo wake suna minyamanyama kama yote. Wivu mwingine bana. Ana body zuri Kajala bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ila ni Kajala sio wewe. Wivu bana 9-10, ana sura nzito huyo dada, yani Agnes ana sura nzito. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwani uongo kazeeka ndio? Lakini huyu hapa mbona kama Kajala povu linamtoka au kapigwa na jiwe la gizani. Oh, kapigwa jiwe la gizani wewe, yani unasikia tu ti, uoni mtu, unageuka huku na huku, unaweza ukaanza kukimbia mwenyewe ukafikiria kuna jingine linakuja, kumbe ndio imeishia hapo. Mbona povu zito Kajala dada yetu, eh? Au umepigwa jiwe la gizani. Lakini huyu hapa peji hii sasa ni ya moto sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema utazani wao watabaki watoto, utazani wao watabaki watoto, akaweka emoji za kucheka eh? Havifai hata kulinganishwa bwana, Kajala ni kisu, havifai hata kulinganishwa bwana, yani Kajala yeye ni kisu. Lakini huyu hapa safi sana, wanakela hawa kunguni, safi sana kwa dawa hiyo Kajala, wanakela sana hawa kunguni. Lakini huyu hapa we nawe Hebu muache Kajala wa watu. Kama huna kazi uje Dubai tukupe kazi. Una makasiriko sana. Kama hauna kazi nenda Dubai. Mdau mmoja huyu anakwambia nenda ukapewe kazi. Acha makasiriko, acha kununa, acha kuwakasirikia wadada wenzako, acha kuwakasirikia wanawake wenzako. Kama huna kazi nenda ukapewe kazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Kajala mwacheni jamani, huyu demu ukimpa miaka ya Kajala hatoboi. Kajala mwacheni jamani. Huyu demu Agnes sasa anazungumziwa kuwa yani ile miaka yake ichukuliwe apewe Kajala, alafu Kajala ampe miaka yake, hawezi kutoboa kwa sababu Kajala amebeba miaka mingi sana, alafu leo hii anaonekana kama bado under 20 kabisa huyu. Ndio naambiwa hivi, Kajala akikupa miaka yako wewe Agnes, oh, huwezi toboa hata siku moja. Punguza makasiriko. Kwa nini? Kwa nini unaendelea kuwa na makasiriko hayo? Lakini achana naye huyu naye kutwa Kajala. Ni trendi tu Kajala. Oh, lakini huyu hapa, oya wewe mtumba sio poa. Wewe mtumba sio poa, lakini kazeeka, lakini anakupita urembo, una uso mkavu. Oh, Kajala kazeeka kweli. Lakini anakupita urembo. Wewe uso wako ni mkavu. Kwa nini tena? Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka, anakubaliki unavyochangamsha Kajala. Hujawahi kupoa hata siku moja. Wewe upo on fire, wajibu kabisa hao kenge. Lakini hii gauni ya Kajala liko moto, akaweka emoji za fire. Akaendelea sana maana limezungumziwa mji mzima. Liko moto, liko fire sana, maana kila kona ukienda, gauni ya Kajala jamani, gauni ya Kajala hii jamani, oh, gauni ya Kajala hii, oh, asante Marioo. Marioo bana, wewe ndio umesababisha haya mambo yote yatokee. Umesababisha Kajala avae nguo hiyo achambwe. Umesababisha gauni ya Kajala itrendi, umesababisha gauni ya Kajala iwe na content nyingi jamani. Oh, Marioo, asante Marioo. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kwenda kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea.